Jina naitwa Salim Alaudi Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga, lakini pia ni CEO wa kampuni ya Ruby International Limited inajihusisha na uchimbaji wa madini Tanzania katika wilaya ya Ulanga. Leo tulikuwa ni mwendelezo wa tamasha la kumpongeza mama ambalo linaitwa Alipo Mama, Alipo Mama Samia na Ulanga Tupo. Kwa hiyo katika tamasha hili leo ilikuwa katika tarafa ya Vigoi ambako tuliamua kuishirikisha pia na mambo ya michezo hasa mpira wa miguu, lakini pia kuna netball, kuna wanawake watacheza netball. Kwa hiyo tumeshirikisha na michezo kwa sababu pia ni lengo la kwa ajili ya kuleta burudani, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatafuta timu ambayo inaweza kuwakilisha kwenye kuwakilisha jimbo letu la Ulanga. Kwa hiyo lakini timu zote zilizoshiriki leo zimetoka migodini, ni katika kampuni ya Ruby International na zimetoka katika piti tofauti, katika mashimo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuliamua kuyagawa ili tupata timu kadhaa ambazo zinaweza zikashindana. Na hamasa mmeona kama mlivyoona, ambayo hamasa ni kubwa sana, watu wameshiriki sana, lakini mimi pia nilikuwa nashiriki, nachezea timu ya kutoka staff ya Ruby International na ndo tulikuwa wa kwanza kucheza na tumepata ushindi wa goli moja lakini kwa penalty. Kwa hiyo lengo la michezo hii lakini kuhakikisha kwamba migodi inashiriki katika michezo kama ilivyo Geita Mining na migodi mingine.
Haya, asante sana studio. Kwa heshima na taazima, kwa mara nyingine tena tukuombe mgeni rasmi ushuke tena kuja kusalimiana na wachezaji.
Lengo ni kupata timu ambayo inaweza kutuwakilisha katika jimbo letu la Ulanga katika timu hata ligi daraja la kwanza au la pili, ndio lengo kubwa.
Tunaomba viongozi wetu watoto toke hapa pembeni kidogo, viongozi wetu DJ walete viongozi wetu na binti
Ya, tuko katika mipango hiyo, lakini bado hatujafikia malengo. Hii ni mwanzo, tunajaribu kuangalia katika migodi pia tuna vipaji tofauti, na ndio maana unaona wachezaji wote waliocheza leo wametoka mgodini. Hakuna mchezaji hata mmoja aliyetoka nje ya mgodi. Hao wote unaoona hapa ni kutoka mgodini. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia. Tumeanzia hii tamasha, lakini imenipa hamasa kuona pia kwamba kuna vipaji viko. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza tuone kama tunaweza tukapata timu moja. Madhumuni tupate timu moja, lakini sio kwamba watu wachezaji hao watatoka mgodini peke yake. Tutashirikisha watu wa jimbo zima kama ambavyo tumefanya kwenye ligi ya mbunge iliyopita mwaka jana. Tulishirikisha kuanzia vijijini. Kwa hiyo tutafanya hivyo pia, lakini pamoja kama itaonekana kama vile imetoka ni timu ya kutoka mgodini, lakini mgodi unatoka kwenye jimbo la Ulanga. Kwa hiyo tutashirikisha watu wote. Na hamasa ni kubwa sana. Hii inatufanya sisi pia tuone kwamba ni jinsi gani tunaweza kuunda timu moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inashiriki ligi daraja la kwanza au la pili.
Katika wilaya yetu ya Ulanga hatuna timu ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na daraja la pili, lakini kwa mipango mikubwa ya kampuni na mkurugenzi wetu, naamini sasa tuna uwezo wa kujipanga kuhakikisha tunapata timu ya ligi kuu ili hata wigo wa uchumi uweze kukua. Tunaona sasa hivi ligi ina wadhamini wengi, ligi imekuwa ghali kweli sasa hivi. Kwa hiyo kuwepo kwa timu pale ni chachu kwa wilaya yetu ya Ulanga ili tuweze kuinua mafanikio na kuinua uchumi katika wilaya yetu ya Ulanga. Kwa hiyo tunaamini ipo siku kampuni yetu itakuwa na timu ya ligi kuu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.